Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 10 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9 ilikuwa ni pale ambapo Aziraji alikuwa kwa mjomba wake, na mjomba huyo akawa anamuulizia kijana wa Badru wa 4 ambaye alikuwa anaitwa Mauridi. Vipi kuhusu kijana wa 4 wa Badru? Umefahamu alipo sasa hivi? Mwanaume huyo alikuwa ameuliza. Aziraji alikuwa ameelewa mara moja kwamba alikuwa anamaanisha Mauridi binamu yake yeye. Kwa kweli mjomba, tumefuatilia sana hata waliposema kwamba yupo katika ziara ya michezo na wanafunzi wenzake, hayupo huko pia, kwani hapatikani kabisa huko. Na sijui tunampata vipi. Mwanzo nilikuwa nahisi kwamba labda atakuwa yupo katika kambi ya Badru, lakini huko pia hakuna taarifa zake. Aziraji alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kila alipokuwa anawaza hilo. Oh, inabidi huyo mwenda wazimu apatikane. Mwanaume huyo mwenye sauti nzito na mbaya alijibu bila huruma. Aziraji akapata hofu kidogo. Sawa mjomba, tafuatilia hata ikitulazimu kuweza kumteka Muksini tumhoji, tutafanya hivyo. Aziraji alikuwa tayari kabisa kutii kile alichokuwa anakisema mwanaume huyo. Unaja na hilo, familia ya Badru itatuandama sana na ghafla itajulikana. Kwa sasa hivi ukimya wetu ni nguzo. Mwanaume alikuwa amemjibu Aziraji akawa amekaa kimya, kisha akawa amekumbuka kitu. Hapo kabla Maulidi alikuwa hajatoweka, kwa kweli alikuwa amehisi kama vile alikuwa ananusa harufu ya mihadarati kwenye mwili wake. Hata macho yake pia alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameanza kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mjomba, unafahamu kama Maulidi anatumia madawa? Hili lilitokeaje? Aziraji alihisi kuchanganyikiwa. Usiseme kitu kibaya kama hicho. Alianza lini kutumia madawa? Mwanaume huyo alikuwa ameonekanika kushtuka kama vile kuna kitu alikuwa anafahamu kuhusu Maulidi. Mimi sijui mjomba, lakini nahisi kabisa kama vile kuna kitu ambacho hakipo sawa. Ndio maana namuhitaji Bwasha hapa. Alifoka Aziraji. Nipo hapa bwana mkubwa. Mwanaume mwenye sura ngumu na yenye kovu kubwa usoni mwake aliwasili. Kwa kweli mwanaume huyu alikuwa ni katili na ukimwangalia tu weusi wake ulikuwa ni weusi wa kuchakaa, japo alikuwa amevaa mavazi mazuri, lakini uso wake ulitawaliwa na makovu. Isipokuwa meno yake yalikuwa ni meupe kama theluji na alijipanga kama peremende kwenye duka. Aziraji kitu cha kwanza alifanya kwake ilikuwa ni kumpiga teke Bwasha ambaye alipoteza tabasamu lake na kubaki kama ameshika tumbo lake kwa maumivu. Hata hivyo aliwahi kupasuliwa mara kadhaa, alafu eti anapigwa hivyo hivyo. Uso wake ulifura kwa hasira kali sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, ilikuwa ni sehemu ya 10. Na hivi ndivyo tunavyokwenda kufunga msimu wa pili wa simulizi tamu itwayo Ndoa ya Kupangiwa. Baadaye hapo tutakuwa na msimu wa 3. Lakini tunamaliza vipi? Endelea kubaki nami kwenye sehemu ya 10 kujua nini kinaendelea. Sumaiya Mwendo ndo mtunzi wa simulizi, director ndo nakusimulia. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Bwana mkubwa, ina mshono. Bwasha alalamika kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Afadhali unakumbuka. Aziraji alitoa mkanda wa suruali yake na kuanza kumtandika Bwasha mikanda vile alivyokuwa anataka yeye. Bwana mkubwa, tafadhali, afadhali nifahamu kosa langu. Bwasha alalamika huku akiwa anazidi kuvumilia. Oh, utajua baadaye. Siku nyingine uwe makini. Aziraji alifoka na kuzidi kumpiga vile alivyokuwa anaweza. Alikuwa anampiga Bwasha. Hatimaye akautupa mkanda chini baada ya kujichosha. Hasira alizokuwa amesababishiwa na Mustafa jana usiku zilikuwa zimeshuka kidogo na maumivu aliyokuwa nayo yalipungua kiasi chake. Unaweza kaa. Aziraji alimwamuru Bwasha ambaye aliinuka akiugulia maumivu, kisha akasogea mbele ya mwanaume huyo na kukaa kwenye sofa mojawapo. Kiufupi Aziraji alikuwa akionana naye ana kwa ana, ila Bwasha hakusubutu kusogea mbele yao. Unaweza kujielezea vizuri, mlimpatia ni Mauridi Badru? Aziraji aliuliza kwa ukali. Bwasha alishtuka na kumkumbuka Mauridi mara moja. Alikuwa ni kijana wa nne katika familia ya Badru na Aziraji alikuwa amemtuma ampe ushawishi wa kufanya nao kazi, lakini huyo kijana alikuwa ni mkaidi sana, ikabidi atumike kijana mmoja wapo aliyekuwa amesoma naye chuo kikuu ili kumnasa katika ngao yao. Ili awe upande wao, alilazimika kuweza kutumia njia kuweza kumchanganyia madawa ya kulevya kwenye maji, na kuanzia hapo akawa anahitaji kila wakati. Umekaa kimya sio? Aziraji alifoka na kumwangalia kwa hasira sana. Bwana mkubwa, yule bwana mdogo hakuwa rahisi kabisa hata kidogo. Ilitulazimu kuweza kutumia mbinu hiyo. Anaonekana ni kibaraka mzuri sana wa familia ya Badru. Kimya. Mwanamume alifoka hapo. Bwasha hakuweza kabisa hata kukaa, alazimika kusimama. Kwa kweli kila mbabe ana mbabe wake na mambo yake yote ya kikatili ambayo huwaga anayafanya, ila kwa Aziraji na huyu bwana mkubwa hapa asiyeonekana sura huwaga anasalimu amri. Bwana mkuu, Bwasha alipiga goti haraka sana. Naomba radhi, sikujua kama nimewaudhi. Kwa kosa ulilofanya Bwasha, ulifaa kabisa kuwa maiti hivi sasa. Unafahamu hata kidogo utambulisho wa Mauridi wewe?
Aziraji alimwangalia kwa macho makavu Bwasha akabaki haelewi. Ni kijana tu wa familia ya Badru asiyekuwa na maana. Hata hivyo ni mtoto wa mwanamke katika familia ya Badru. Bwasha aliwaza haya moyoni mwake, asingeweza kusema kabisa mbele ya mtu yoyote. Basi majira ya saa 8 mchana Mustafa alionekanika katika ofisi kuu ya Badru. Hakuweza kuhudhuria hospitali siku hiyo. Bwana Yusufu pamoja na Bi Shaima walishtushwa na uwepo wake. Huna aibu licha ya mambo yote uliyoyafanya Mustafa, bado unajitokeza mbele yetu? Bi Shaima alimfokea na kutamani kumpiga kwa nguvu. Ni kikao kikubwa sana cha mwaka katika kampuni kubwa ya Badru, na mimi kama mwenyekiti na mrithi wa baadaye wa kampuni hapa nawezaje kuweza kukosa katika mkutano muhimu kama huu? Mustafa alimjibu mama yake kwa jeuri kwa sababu hakuona maana ya kuweza kuongea naye kwa upole, kwani mama yake hakuwa na hamu naye kwa muda huo. Hivyo huruma na upole vingeweza kumponza. Mustafa, sidhani kabisa kama hii tunahitajika hapa. Aziraji alifoka na kumfukuza Mustafa. Naona hata watu wa kambo pia wanaweza kabisa kuongea juu ya kampuni. Unajua mimi ni nani katika kampuni ya Aziraji? Naweza kufanya ninachotaka na wewe muda wote ule. Mustafa alimshika kwa nguvu kwenye bega lake, kwani alitambua kabisa kwamba alikuwa na jeraha ambalo alikuwa amesababisha yeye mwenyewe. Bisonia alihisi kusikitika. Ilikuwa ni siku muhimu kwenye kampuni, lakini kabla hata kikao kianze tayari watu wa hovyo washaanza ugomvi wao. Kwa kweli ilikuwa inahitaji kupumzika, hakuona kabisa hata maana ya kuhudhuria kikao. Mtanijuza kipi kimejili na dharura. Aliondoka zake kimya. Oh, wote mnaochoshwa na uwepo wangu mnaweza kupotea tu. Mustafa aliwaambia watu ambao walikuwa wakimtizama, kisha akazama kwenye lift na kuelekea ghorofa ya juu ili akafungue mkutano. Bi Shaima aliona kwamba huu ni upuuzi gani. Hivi alikuwa ana bahati mbaya gani kumzaa Mustafa? Alikosea wapi katika maisha yake ya nyuma? Bi Badru, Mustafa ni mtu muhimu sana kwenye kampuni, hatuwezi kabisa kumuudhi. Hata hivyo kila kinachojili ni katikati yenu na mambo ya kifamilia tu. Haifai kabisa kuingizwa katika biashara. Mwekezaji mmoja alikuwa ameongea na kuondoka zake kimya kuelekea kwenye kikao. Hata mimi naona mambo ya nyumbani kwenu mwe mnaacha nyumbani kwenu, sio kuanza kuyaleta kwenye kampuni tena. Hata hivyo kampuni inamtegemea Mustafa zaidi katika mambo mengi. Mustafa ana kichwa tofauti kabisa na mtu fulani hivi, na ndio maana bwana Badru anamwamini licha mambo yake kuwa ya aibu sana. Aziraji alihisi kuchukia. Huyo mtu fulani aliyekuwa amelinganishwa hapo na Mustafa bila shaka alikuwa ni yeye. Hakuwa na maana kwa lolote lile, hata alizidiwa na Muksini. Yaani Mustafa alikuwa ni mmiliki wa hospitali huku Muksini akiwa na miliki hoteli ya Badru, lakini yeye hata kwenye kampuni alionekana asikuwa na maana kabisa. Japo alikuwa anamiliki kituo cha TV, lakini bado hakuwa kama hao wawili wala halali kwa Badru. Watu wengi walimuunga mkono mtu huyo na kuambatana naye. Mara nyingi Mustafa aliendesha vikao pamoja na shughuli muhimu za kampuni hiyo ya Badru hapo jijini Dar es Salaam. Hata kuna wakati bwana Badru asingehitajika kabisa kama Mustafa yupo. Kweli Mustafa anastahili kuwa mrithi wa kwanza wa hii familia, lakini mambo yake ya nje ni ya hovyo sana. Kadri muda unavyozidi kwenda, anazidi kushusha heshima yake. Bwana Yusuf Badru alikuwa anawaza hivyo na kuongozana na Bi Shaima kwenye mkutano wa kampuni. Majira ya jioni, Saida alikuwa kajilaza chumbani kwake. Kwa kweli hakuwa mwenye hali nzuri hata kidogo. Alikuwa anahisi kama uwepo wake katika dunia unawabana watu fulani. Alihisi maumivu mengi sana kwenye moyo wake kila alivyokuwa anamwazia Mustafa na maisha yote ambayo alikuwa anayapitia. Hivi alikuwa anastahili kufanywa hivi? Kitendo cha Mustafa kuja na mwanamke mwingine akiwa kamuoa siku ya harusi yao kabisa kilimuumiza Ise. Alishindwa kuweza kupumua tu vyema na kuanza kulia. Saida alilia akimwazia mwanaume huyo kwa machungu sana. Alitamani Najima ambaye kwa sasa hayupo katika nchi, ameenda honeymoon na mume wake. Alipitiwa na usingizi akiwa yupo kwenye dimbwi la mawazo. Usingizi ambao alikuwa amelala jioni hiyo na kutamani kama asiwahi kuamka kabisa. Alipata ndoto fulani ambayo ilikuwa inampa matumaini ya uzima wa mapenzi yasiyokwisha. Ilikuwa ni majira ya jioni tulivu kabisa, akiwa katika umri mdogo sana. Ni kama alikuwa na miaka 20 tu. Aliongozana na wasichana wadogo wawili ambao alikuwa amewazidi kidogo sana kiumri. Wasichana wawili kwa kuwatizama tu walikuwa ni Mariam na Muzda, lakini alijitwika ndoo ya maji kichwani kwake. Kwa kweli mazingira aliyokuwepo yalikuwa ni mazingira tata sana. Hata walibaki wanajiulizana tu kwamba amefika vipi hapo. Wifi, hapa ni kwenu au ni wapi? Muzda alijitwika ndoo ya maji na alikuwa amefunga kanga kiunoni, bado hakuelewa yupo eneo gani. Saida alicheka.
Mimi najuaje? Nachojua tu ni kwamba tumewasili hapa kwa pamoja na tunateka maji. Sioni kisima lakini tumejitwika, sijui hata tumeyatoa wapi. Na sielewi tunaelekea wapi. Mimi ndo nimechanganyikiwa wifi. Inaonekana labda yupo ndotoni. Mariam alikuna kichwa chake kwa kweli, hata yeye mwenyewe alikuwa amefunga kanga isiyokuwa kawaida ya hao mabinti. Itatuchukua muda kuweza kuzoea mazingira. Mara ghafla upepo usioeleweka ukavuma mbele yao. Saida pamoja na hao warembo wawili walifumba macho yao. Huu upepo mzuri hivi unatokea wapi? Mariam akahoji. Ghafla upepo mzuri uligeuka na kuwa mbaya. Kwani Saida akiwa amefumba macho alihisi kama vile alikuwa amehamishwa ghafla eneo alilokuwepo na kutokea eneo jingine akiwa kavaa gauni jeupe na la kupendeza. Ilikuwa ni gauni refu na la mapambo ya kipekee. Alikuwa zaidi ya Cinderella kwenye hadithi ya Disney. Alibaki anajitazama bila hata kuamini. Nywele zake zilivurugwa kama nywele za Hule Sultana wa tamthilia ya Sultani. Hakika alijiona tofauti sana. Alikuwa yeye kweli. Kwani nini kimetokea? Akiwa anajishangaa mikono yake akawa anajaribu kupiga hatua na kuhisi mlio wa viatu. Hicho kitu kilimstajabisha zaidi kwani alikuwa bustanini. Lakini viatu vilikuwa vimecheza kana kwamba alikuwa akitembea kwenye marumaru. Akiwa anaangaza huku na kule, vipepeo kutokea kwenye maua vilikuwa vinaangaza na ndege walikuwa wanaruka pia. Aliwapenda sana ndege na vipepeo. Hiyo ikamlazimu kuweza kuanza kuwafuatilia ndege hao wenye rangi ya kuvutia pamoja na vipepeo wazuri. Alifika eneo na kuhisi kama vile alikuwa anasikia mlio wa kinanda. Wow, Mustafa. Kulingana na sauti ile ya kinanda alihisi kabisa kuutambua uwepo wa Mustafa kabisa. Mtu pekee ambaye angeweza kucheza kinanda kwa ustadi mzuri namna ile hakuwa mwingine bali zaidi ya Mustafa. Ni yeye. Saida alifurahi baada ya kujihakikishia na masikio pamoja na moyo wake ukubali kabisa. Vilikubaliana. Haraka sana alikimbia kuifuata sauti ile maridhawa. Radha ya kupendeza ilikuwa inaangaza kwenye uso mzuri wa Saida. Alikuwa akikimbia na kuwainua njiwa wote ambao walikuwa wamejituliza wakiwa wanakula ngano maeneo tofauti tofauti. Kadri alivyokuwa anazidi kukimbia ndivyo alivyokuwa anahisi mlio wa kinanda. Ni Mustafa. Alitoa kauli hiyo akiwa ametuliza macho yake mbele. Mwanaume mrefu mwenye umbile zuri ambalo macho yake yalihisi kabisa kulifahamu. Aliketi kwenye kiti cha nguzo moja, huku mbele yake kukiwa kuna kinanda cha rangi ya dona. Mwanaume huyo alikuwa amevaa suti nyeupe pekee kama alivyokuwa amevaa yeye Saida. Bila kuambiwa alifahamu moja kwa moja mwanaume yule alikuwa ni Mustafa. Mustafa Badru, aliita Saida. Malkia wangu, umekuja hadi huku? Swali kutoka kwa mwanaume huyo lilikuwa tata sana. Alitoa macho yake bila kufahamu iwapo mtu yule alikuwa ni Mustafa kweli ama alikuwa nani. Lakini namna alivyokuwa anapiga kinanda na sauti nzuri aliyokuwa ameitoa, bila shaka alikuwa ni yeye. Mustafa, mimi Saida. Saida alibaki na mshangao, akawa ametaka kusogea mbele, ghafla akawa ametokea watu wawili na kumzuia. Tulia, uruhusi kabisa kuvuka mstari. Kauli ya watu hao wawili ilimwacha hoi. Enyewe wanaume wawili, mnanifahamu mimi? Saida aliliza vidole vyake juu na kuangalia kwa makini sana wanaume hao wawili mashupavu. Mmoja alikuwa ni Garib, mwingine hakuweza kumfahamu, lakini kama amemfananisha hivi. Alijikuta akinyosha kidole chake kwenye uso wa Garib ambaye alikuwa ameshikilia silaha aina ya mkuki kwenye mkono wake wa kulia. Saida alihisi kupagawa, ina maana kwamba hakuwa katika karne ya sasa. Huyu ni Garibu. Aliita kabla akaribia kushika kolomeo la Garibu ambaye aliinua mkono wake na kumshika haraka sana. Hey, Saida alishtuka kwani kasi na nguvu iliyotumika kukamata mkono wake vilimfanya ahisi kabisa kurukwa na akili. Mtu huyu alikuwa na nguvu sana, japo alionekanika mdogo kwa umri wake. Malkia, sauti ya binti mdogo ilisikika kando yake. Alilazimika kuweza kugeuka nyuma na kugundua kwamba aliyekuwa akimuita hakuwa mwingine zaidi ya Asia. Alionekanika kuchanganyikiwa kwenye uso wake. Wakati wote huo hakuwa amemuona kijana aliyekuwa amekalia kinanda. Asia, Saida alimuita baada ya kugeuka. Malkia, umevunja sheria ya himaya yetu, hukufaa kabisa kuja huku kabla. Asia alipiga miguu yake chini. Saida alibaki akiwa ameshangaa mavazi ya Asia na hawa vijana wawili mbele yake. Hakika alikuwa na utata. Hivi kweli huyu Asia mwenye aibu akakubali kuacha kitovu chake nje? Asia, umevurugwa. Umewezaje kuvaa kitambaa cha siliki tu na mikufu ya gharama hiyo kwenye mwili wako? Saida alihoji. Asia akawa ameshuka chini na kuomba msamaha haraka. Malkia, naomba unisamehe. Hakika hii ni zawadi ambayo unanipatia kama mtumishi wako mwaminifu. Utiifu wake Ulifanya damu ya Saida kuchemka. Tangu lini alikuwa ameanza mambo ya kumsujudia? Usikufuru, mimi sio Mungu mtu wewe mwanamke. Asia aliinuka haraka sana na kukaa sawa. Wewe unawezaje kupiga kelele ukiwa hapo kwenye ukumbi wangu mimi? Hujui kabisa kama ni kinyume cha sheria. Umewezaje kuweza kuvunja kanuni na desturi kwenye siku yetu ya kwanza kabisa ya ndoa? Unafaa kuwa malkia kweli wewe? Mwanaume aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha nguzo moja aliinuka taratibu na kuacha kiti kipande juu kwa haraka sana. Saida alishtuka na kuyakaza macho yake mwanaume yule. Mustafa. Alikaa na jina Mustafa kwenye akili yake mpaka kijana huyo akageuka. La haula, alikuwa Mustafa kweli? Saida alihisi kucheka kwa nguvu na haraka sana akawa amejinyakua kwenye mikono ya hao vijana wawili akamkimbilia Mustafa. Mustafa alihisi kama ndoto. Alibaki akiwa anamshangaa Saida amewezaje kumjua. Malkia, Mustafa aliita, natumai hujafanya kosa kwa akili zako. Mustafa aliongea na kumwacha Saida upside down. Saida alitabasamu na kubaki kwa anamkumbatia tu Mustafa, tena akimsogelea zaidi. Nakupenda jamani, mwenyewe unajua Mustafa wangu. Saida alizidi kumkumbatia na kujinganiza kwenye mwili wake. Mustafa alitoa ishara ya kuweza kuamuru watu wengine waondoke. Nahitaji kubaki na Malkia. Aliwapa ishara na wao wakawa wameondoka taratibu. Gharibu aliyekuwa akigeuka nyuma bila kuamini. Malkia akapatwa na nini? Ni kama vile amemfahamu mfalme miaka mingi iliyopita wakati walikuwa sawa na paka na panya. Asia alitafakari na kuondoka zake kimya kimya. Yaani Mustafa, mimi kwa sasa hivi napitia kipindi kigumu sana. Sijui kwa nini, lakini nahisi kuchanganyikiwa sio siri. Umeniumiza mwenzako au mapenzi yako yamegeuka mzaha? Sijui nazungumzia nini. Ila kifupi mimi ndo mtu ambaye ninahangaika siku zote kuweza kufanya wewe uwe wangu. Hukuwahi kabisa kunipenda. Hata umenifanyia visa vingi sana maishani mwangu, kikubwa tu ni kuache. Hapa tu siku ya leo umekubali nikupe kwa ajili tu ya kuweza kulipa fadhila, baada tu ya mimi kuweza kumkomboa mdogo wako. Mustafa alimjibu Saida akiwa akamshika mkono akiwa anatembea naye taratibu. Mustafa. Saida aliita kwa mshtuko sana kwani hakuwa na chochote kile. Mustafa alisimama mbele yake kwa macho ya kwamba niulize chochote kile ambacho nitakujibu. Saida akamwangalia, kwa kweli hakuwa kwenye fahamu zake, yeye ana mdogo wake. Hivi mimi nipo kwenye ulimwengu wa hai kweli au? Mustafa akatafakari juu ya swali la Saida, kisha akamsogeza kwenye kiti ambacho kilipatikana katika huo ukumbi wa bustani. Kisha akavuta kiti karibu yake na kukaa juu yake akimwangalia Saida kistaarabu. Sifahamu Malkia, lakini kama upo ndotoni, bila shaka fanya mpango wote ule usiamke katika ndoto hii. Inaonekana ndoto bora zaidi kulingana na kipindi ambacho unachokipitia. Saida alihisi kuumizwa kidogo kila alipokuwa anakumbuka jambo fulani. Mustafa, sijui tupo ulimwengu halisi au ni ndoto, lakini kitu pekee ambacho mimi natambua ni kwamba nakupenda sana. Maisha yangu bila wewe, bila uwepo wako, kwa kweli ni sawa kabisa na bahari tupo bila maji ndani yake. Kifupi nahitaji uwepo wako katika maisha yangu. Saida aliongea kwa hisia sana na kushika mkono wa Mustafa aliyepata hisia juu yake mpaka kahisi kuchanganyikiwa. Hivi kweli kwenye ndoto zako unanipenda sana? Uso wa Mustafa uligeuka na kuwa mwekundu ghafla kwa hisia sana. Nakupenda zaidi kwenye maisha halisi. Isipokuwa tu changamoto zimekuwa ni nyingi sana katika sisi. Yaani mimi na wewe kiufupi ni kwamba tunapendana, ila naona kabisa kwamba tunaenda kutengana. Kuna watu katikati yetu ambao hawatupendei mema. Saida alizidi kuongea kwa maumivu. Katika meza kulikuwa na mvinyo, Mustafa aliweza kumimina kidogo na kumpatia. Hii itakusaidia kuweza kupunguza mawazo pamoja na machungu ambayo ulionayo. Saida hakuwa mbishi, alikuwa ameweza kugida yote na Mustafa kama amemuongeza tena na tena. Saida akidai tu kwamba ni tamu. Kumbe wewe ni mnywaji mzuri. Mustafa alimhoji na kumwekea tena. Hata alikunywa, ila kasi ya Aida ilikuwa ni ajabu sana. Sikuwahi kunywa, ndo leo tunakunywa. Mustafa alitabasamu. Haukupita muda Saida alikuwa yuko hoi japo alikuwa akijitambua. Unaonaje leo tusirejee kwenye jengo la kifalme? Taratibu na kimya kimya tutoke tu hapa na twende kuweza kujichanganya nje na raia. Saida alimtizama. Kwa kweli hii ni tabia halisi ya Mustafa. Hata ndotoni pia ana tabia hiyo hiyo. Huyo ndo wewe Mustafa. Mimi ni nani sasa hadi nikupinge mfalme wangu? Saida alimjibu na kusogea karibu yake kisha akamlalia mapajani na kumpa uso wake. Macho ya Mustafa yalimtoka kwa furaha, alikuwa anahisi labda sio kweli. Nikwambie kitu, alimwangalia Saida ambaye alikuwa amemshika vyema mabega yake.
Nitakusikiliza, Saida alimjibu kwa umakini. Hii ndoto ni nzuri, tafadhali usiamke. Mustafa alimwambia bila hata kusita. Hii ni hatima na hatimaye utagundua kwamba unanipenda mapema au baadaye. Mustafa aliongea kana kwamba alikuwa hapendwi. Saida aliona ili kumzilisha kwamba anampenda sana, basi bora mbusu. Mustafa alibaki akiwa ameduaa tu baada ya lips laini za Saida kutoka kwenye midomo yake. Tukiachana na ulimwengu wa ndoto ya Saida, turejee kwenye ulimwengu wa halisi. Dr. Ilati alikuwa yuko nyumbani kwake jioni ya siku hiyo. Alikuwa na furaha sana baada ya kupokea nguo kadhaa kwa ajili ya Mustafa. Alikumbuka vyema sana kuwa jana yake Mustafa hakuweza kulala chumbani, alikuwa amesha kulala sebuleni. Sasa leo hii atamwandalia chumba chake mwenyewe. Aliandaa chumba vizuri zaidi kisha akawa amekiweka salama. Baada ya maandalizi ya muda mrefu aliyokuwa ameyafanya, alikuwa na tabasamu na alikumbuka jambo akaachia tabasamu. Ulikuwa ni udi ambao alikuwa ametumia gharama kubwa sana kuupata. Udi ule ungemfanya Mustafa ajihisi vizuri na kusahau kila kitu kwa muda mfupi. Ataweza kulala kwa utulivu huku akiwa anavuta harufu hiyo nzuri sana ambayo itamlewesha kidogo na kumpatia usingizi murwa kabisa. Nitakufanya uwe wangu taratibu tu. Huyo Saida utamsahau leo au baadaye Mustafa. Sina haraka sana, acha nijipe tu muda. Huwezi kabisa kunifananisha mimi na Saida. Dr. Ilati alijiambia na kuendelea tu kurekebisha mazingira ya chumba hicho. Alifungua simu yake na kuangalia habari iliyokuwa imetrend mtandaoni kuhusu Saida kupigwa kibuti siku ya harusi yake na kuolewa yeye. Hakika ni habari ambayo ilikuwa inampa furaha mpaka basi. Saida Abduli, mwisho wako unakuja. Mustafa atakuacha leo au kesho. Kama sio yeye atakayekuwa amekupatia talaka, basi wewe utadai talaka kwa lazima. Alijiambia Dr. Ilati na akawa amezidi kusambaza udi ambayo ilikuwa inanukia katika chumba cha Mustafa, kisha akaweka mahali fulani uendelee kusambaa wenyewe. Mustafa aliwasili katika kambi ya usalama ya Badru. Huko alifika akiwa na Garibu. Alionekana kuwa na hasira zaidi kwenye kichwa chake. Macho yake yaliwaka moto na kutoa rangi nyekundu kana kwamba yalikuwa yamejaa damu. Alichukua sigara na kuanza kuvuta kwa akiwa anaangalia watu waliokuwa mbele yake. Mmepata mtu niliyoagiza? Mustafa alifoka huku akiwa anatoa moshi kwa nguvu na kuuacha uenee mahali pale. Vijana watatu waliokuwa wamesimama mbele yake walikuwa wameshindwa neno la kuweza kusema, wakabaki kimya. Hamsikii ninachosema? Maneno makali ya Mustafa yalikuwa yamepenya vyema kabisa kwenye masikio yao. Walibaki wamejinamia. Mustafa aliinua mkono wake juu kwa pamoja, vijana walitetemeka. Mjeredi uliletwa kwenye mkono wa Mustafa, alijiandaa kuweza kuinuka. Kijana mmoja wapo alitetemeka na kuwahi haraka sana kujibu. Samahani kaka mkubwa, nitaongea jambo. Alishuka chini na kupiga magoti yake mbele ya Mustafa aliyefahamika kwa jina la Dani. Mustafa alimtizama kwa makini na kuendelea kukaa. Kitu gani? Mustafa alitoa moshi nje ya pua zake na kuvuta tena ndani. Kaka mkubwa, nijitahidi kadri niwezavyo kuweza kumfuatilia. Kiufupi ni kijana mdogo sana na mtata sana. Haikuwa rahisi kuweza kumfikia. Aliweka kimya kwanza kuthibitisha hofu yake. Kwa hiyo ndo habari yenyewe? Hapana kaka mkubwa. Kuna zaidi. Nijaribu kuweza kutumia njia ya urafiki naye tu, nikajaribu kuweza kumshawishi kwa kufanya mambo machafu ili aweze kuniona kama yeye na hata naweza kupata nafasi kwenye kikundi cha ugaidi. Tatizo ni moja. Kijana yule alisita na kuwatizama wenzake. Kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Nevson alishuka chini na kupiga magoti yake. Alimtazama Mustafa na kuendea kauli ya jamaa yule. Walimpa kidonge Dani ambacho atakuwa akitumia mwezi mzima na kuwategemea wao ili maisha yake yaendelee kama ishara ya kipimo cha imani ili awe mtu wao. Kiukweli ilikuwa ni ngumu kwetu kuweza kukubaliana hata wakamwona kwamba hafai. Mustafa aliwatizama kwa umakini na kutamani hata kuwapiga. Kabla hajachukua hayo maamuzi, aliwasili mkuu wa kitengo hicho. Alimpa heshima yake Mustafa kisha akawa amevuta kiti na kwa karibu yake. Kwa hiyo nyie hamkuwa na akili ya kuweza kujiongeza kwamba kipi mfanye. Hatua mliopiga ilikuwa ni kubwa na ilibaki kidogo tu kuweza kufikia lengo. Lakini kwa mtego kidogo tu kama huo mmeshindwa kabisa kumudu. Mkuu, kwa kweli hatukuweza kabisa kufahamu ni dawa ya aina gani ile. Shenzi. Mustafa alifoka na kuinuka kwenye kiti alichokuwa amekalia. Mnajiona vipi labda? Kama walinzi maalum wa familia bado mmeshindwa kabisa kufanya kazi ndogo kama hiyo. Mmeshindwa kufanya kitu kidogo kama hicho. Ina maana mkufahamu kuhusu uwepo wa Dr. Fatuma na Dr. Neema katika kundi hilo?
Samahani kaka mkubwa, ni kwa sababu Dani alitamani kusema huenda Dr. Mustafa asingefahamu ni dawa ya aina gani, kwa kuwa walikuwa wamesema kwamba zimetengenezwa maalum na daktari mmoja tu na hazipatikaniki dunia nzima. Na ila alikuwa amesita baada ya kutazama uso wa hasira Mustafa. Oh, bila shaka walisema dunia nzima wanavyo wao tu, si ndio? Mustafa alinena. Na hapo hapo mlinzi mmoja wa kike alikuwa amewasili akiwa na boksi dogo la dawa. Akamkabidhi Mustafa baada ya kusimama mbele yake. Mustafa alipokea na kuwatizama hao vijana wadogo watatu, kisha akafungua ile box na kuwasogelea. Hii ni nini? Alionyesha mbele yao na kutaka watambue ya kwamba hata yeye ana vidonge kama hivyo. Walishtuka na kutoa macho yao nje. Mkuu, tusamee sana, kwa hakika hatarudia makosa. Waliomba msamaha kwa pamoja baada ya kuviona hivyo vidonge. Kuna namna lazima tufanye ili msirejee makosa. Jemo, Mustafa alimuita kijana aitwaye Jemo na watu wote walishtuka. Walikuwa wanamfahamu vyema Jemo. Alikuwa ni mkuu wa adhabu zinazopatikana kwenye kambi ya Badru. Kosa lenu linaenda kwa jina la kukosa imani na kambi ya Badru. Tangu lini Badru iliwatelekeza watu wake? Mustafa aligeuka na kumtizama Garibu kisha akaondoka zake. Kijana aitwaye Jemo aliwasili eneo ambalo vijana wale wadogo walikuwa. Kweli bora wangeweza kupigwa mijeledi kadhaa na Mustafa kuliko adhabu ya huyu jamaa alikuwa anaenda kwa jina la Jemo. Mwanaume huyu alikuwa na misuli michache sana, sio mingi. Na ukimwona uwezi kabisa mzania kama alikuwa ni mtu wa kuogopwa. Ila sasa moto wake sio wa kuotea hapa. Kaka mkubwa, tuonee huruma. Bado hatukuifahamu kambi ya Badru vyema. Mustafa alisikia sauti zao lakini hakujali kuhusu wao. Alipokuwa akikatiza nje alikumbuka jambo. Alimuuliza Garibu kwa utaratibu sana. Maulidi Badru kamishwa wapi? Garibu alitetemeka na kujibu mara moja, nitakuongoza mkuu. Mustafa hakuwa na shida na hilo. Aliongozana na Garibu mpaka katika jela za familia ya Badru. Alizikumbuka jela hizo. Yaani utofauti wake na kuzimu ni upi? Utofauti wa jela ya familia yao na kuzimu ni kwamba hapa unakuwa uko hai, lakini kuzimu unakuwa ni marehemu. Labda bora kuzimu kwa sababu yeye hakuwahi kabisa kufa. Ila kwa jela za hapa unakaa ndani ya chumba ambacho hakina mwanga wala hewa nzuri. Joto kali mpaka unaweza kutamani kujiua mwenyewe. Ni sawa iwapo yeye alikaa mara kadhaa, alikuwa mkubwa na sio bwana mdogo Maulidi Badru. Bado ni kijana mdogo sana. Mmethubutu vipi kumweka huku? Mustafa alifoka. Kaka mkubwa, ni kaka wa pili alikuwa amesema anafaa kupata funzo maalum. Hata hivyo amebakisha siku 3 tu. Garibu alijibu kwa kutetemeka kwa uoga kwa sura ya siku hizi ya Mustafa. Shenzi. Kwa ukali Mustafa, Garibu haraka sana kwa ameenda kufungua selo bila shuruti. Mustafa anaweza kuua mtu kwa sura yake mwenyewe. Baada ya Garibu kufungua mlango, Mustafa alitupa macho yake ndani na kumwona Maulidi akiwa amenyong'onyea kama mlenda. Ni mdogo wake na bado ni mdogo. Muksini atakuwa na wazimu. Atakuwa na wazimu kumweka Maulidi ndani ya selo hiyo? Hapana, kwa kweli anafaa kabisa kumuondoa hapo mapema sana kabla mambo hayajawa mabaya kwake. Baada ya kumtoa hakutaka kabisa kumwacha hapo. Garibu alifungua mlango wa gari na Mustafa kama amemweka ndani ya gari. Mustafa alimtazama Garibu baada ya kuweza kumuingiza Maulidi ndani ya gari. Akajiongeza, alisogea mpaka kwa kiongozi wa kambi na kumnongoneza. Kiongozi wa kambi alitabasamu na Garibu akaondoka kimya kimya. Mustafa akiwa kwenye gari na Garibu alimtazama Maulidi ambaye alikuwa amepoteza nusu ya uhai wake mwenyewe. Kijana mjinga sana huyu. Aliwezaje kuweza kujenga urafiki na kijana asiyefaa? Yeye ni mwanafamilia mzuri kabisa na maalum kutoka familia Badru, halafu eti anajaribiwa kidogo tu. Kaka nisamee. Aliongea kwa sauti ndogo sana na uchovu. Mustafa hakuweza kabisa kumuonea hata huruma. Alitamani hata mpige yani. Tutaenda hospitali? Garibu aliyekuwa akiendesha gari akauliza. Una wazimu? Mamake ni msimamizi mkuu wa hospitali. Tutaenda kwa Hairati. Hapo ni sehemu salama kabisa kwa afya yake na ni sehemu nzuri pia. Azidaji aliweka uso wa tabasamu akiwa anawaza usaliti wa Dr. Hairati. Iwapo anamfahamu Azidaji vyema, bila shaka atampa taarifa tu kwamba Maulidi kaonekana na yupo nyumbani kwake. Kaka mkubwa, kwa Dr. Hairati, Garibu hakuwa tayari kabisa kuamini. Najua fika kwamba humpendi, lakini kiufupi hufai kabisa kuonesha wazi kama unamchukia. Unafaa kumpenda hivyo hivyo hata kama hutaki. Garibu alihisi kulia. Na kwa Shem Saida, ye atakuwa kwenye usitaki kujifanya kwamba ni mjinga karibu, kwamba simjui mke wangu mwenyewe. Na kamba naye kidogo ilishusha hasira zake, namjua zaidi yako wewe. Mustafa alijibu, kwani mara nyingi alikuwa akimkosea Saida na kukaa mbali naye kwa siku kadhaa, basi Saida angelikuwa shwari baada ya kumuona. Saida alikuwa bado yupo ndotoni, aliongozana na Mustafa mpaka nje ya Kathiri kama alivyokuwa amesema Mustafa.
Alikuwa na kilevi kwenye kinywa chake. Aliweza kuona watu wengi wakiwa wanakatiza na kupita wakiwa na shughuli mbalimbali ambazo zingefanywa na watu wa kale au watu wa vijijini. Watu walibeba maji kichwani kwa kutumia mitungi, wengine walikuwa na kuni, walikuwa wametoka kuchanja, huku wengine walikuwa wanatwanga unga kwenye vinu. Kwa kweli Saida alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Ghafla kundi la ng'ombe wengi likapita kando yao. Mustafa aliogopa na kumvuta mbali kidogo na ng'ombe ambao alikuwa akiswagwa. Saida alikumbuka tukio la kumpa funzo Mustafa mara ya kwanza wakutane. Kweli hata mara hii Mustafa alikuwa anaogopa ng'ombe. Unacheka kama mazuri. Mustafa alimwangalia kwa jicho la tabasamu. Nimekumisi sana Mustafa. Saida alijibu na kuona kundi la mbuzi wadogo wadogo wakiwa wamerejeshwa kutoka machungani. Saida hakuweza kabisa kusubiri kuwakimbilia wale mbuzi wadogo. Mustafa aliogopa kiasi kwamba alikuwa anahisi Saida atajizuru. Kama malikia hakufaa kabisa hata kuwakaribia wale viumbe. Subiri hapo. Mustafa alilazimika kuweza kumfuata japo aliwaogopa sana. Saida hakumsikia, alikimbia huku akiwa na yumba yumba na kumuinua mtoto wa mbuzi mmoja hivi na kumkumbatia. Mustafa alihisi kichefuchefu kwa namna Saida alivyokuwa akimbusu mbuzi. Mtwe alitema mate kwanza. Midomo hiyo hiyo ilitumika kumbusu yeye leo, sasa inabusu kichwa cha mbuzi kweli. Alafu mbuzi wengine walikuwa wakimpapasa Saida huku akiwa anafurahia tu. Kumbe ni la sana kulewa eh. Saida alipiga kelele na mbuzi walitulia tuli. Mara kadhaa alikuwa anaimba nyimbo ambayo ilipatikana katika maisha yake halisi huku akiwa anacheza taratibu. Wimbo huo ulikuwa ni mzuri sana kwenye masikio ya watu ambao walikuwa hapo karibu. Taratibu walikuwa wanajisogeza na kumsikiliza kwa umakini sana akiimba. Saida hakujali uwepo wa watu wengi, alichojali ni furaha yake tu. Watu kwa kuwa walikuwa wamefurahishwa na uimbaji wake, walikuwa wanampatia zawadi kadhaa, vipande vya dhahabu pamoja na vitoweo kadhaa, kwa kuwa alikuwa amewapa burudani. Alionekana kama malkia wa nchi hiyo. Sema kwa kuwa walikuwa wametoroka, Mustafa alimpa mavazi ya kubadilisha ili wasitambulike kirahisi nje ya ufalme. Mustafa aliona sasa amezidi, bora arejee tu ndani. Alimsogelea karibu yake na kumshika mkono. Saida alimweka mtoto wa mbuzi chini na kumbusu mara ya mwisho. Mustafa alitamani hata kumpiga, alikuwa akimbusu mbuzi. Wakati yeye alikuwa amejilaza na kuwa karibu na hao viumbe wadogo wadogo. Tuondoke, Mustafa alifoka. Sawa mwanamfalme, Saida alijibu bila hata hiana na kuondoka naye taratibu. Saida alikuwa akiwaaga watu wale kwa mabusu, huku zawadi zote alizopewa zikichukuliwa na mtumishi wake pamoja na mlinzi wa Mustafa. Hawakuwa wengine bali ni Garib pamoja na Asia. Una kichaa, unawezaje kucheza hovyo mbele za watu wa kawaida kabisa? Unafaa kuwa makini kabisa unapokuwa unacheza. Sio kila mtu hakujui kwamba ni malkia. Isitoshe tumetoroka. Mustafa alimkumbusha Saida, akamkumbatia Mustafa. Alikuwa anahisi kinyaa. Uliwakumbatia mbuzi muda sio mrefu, alafu unakuja kunikumbatia mimi. Mustafa alimfokea na kumsukuma kando. Lo, huna haya wewe. Mustafa Badru, wale ni viumbe wazuri, wasafi na wasiokuwa na hatia. Wanatupatia mbolea na nyama, sisi tunawapatia kitu gani zaidi tu ya majani? Hata joto kidogo tu kama ishara ya upendo wetu kwao. Wewe unahisi kabisa ni karaha. Hufai kuwa mfalme. Mustafa alihisi kuaibika. Sawa malkia wa moyo wangu, tunaweza kwenda sasa. Mustafa aliinama karibu yake na kuondoka kichefuchefu kile. Kisha kama mbeba bila tatizo, Saida alijilaza kifuani kwa Mustafa na kumbusu kabisa. Mustafa alitabasamu. Siku hiyo walitafuta sehemu wakalala, japo walikuwa mke na mume bado walilala vyumba tofauti. Saida kuelewa jamani. Akakumbuka hata siku yao ya kwanza katika ndoa walilala vyumba tofauti. Inaonekana ni kuanzia karne na karne mimi na Mustafa mahusiano yetu yalikuwa ni ya kutegeshea. Saida alijiuliza na kulala kwenye kitanda kizuri huku Asia akiwa amelala chini. Alimuita alale kitandani. Alipinga kabisa, akajibu kwamba amezidi uti. Saida alilala mpaka kuna pambazuka. Asubuhi yake alikuwa ameamka mapema kabla Asia kutoka nje. Aliangalia hali ya hewa na namna jinsi ndege walivyokuwa wanarukaruka baada ya machweo. Wao wanapendeza sana, ni tofauti kabisa na huko Dar kwenye jiji lilikuwa limejaa magorofa na hewa yenye joto kali sana. Aliangalia kwa umakini kama ona pande la mwanaume alikuwa amesimama mbele yake. Mwanaume huyo alikuwa amejifunika kitambaa kizito, ni kama blanketi au shuka la Masai hivi. Saida hakujua ilikuwa ni kitu gani. Alikuwa anatembea taratibu kwa kumsogelea mtu huyo, akiwa na uhakika kabisa kwamba anaweza kuwa Mustafa. Umeamkaje? Alikuwa mbali kumfikia kwa hatua kadhaa hivi na alikuwa anatembea kwa kunyata, ila ametambua uwepo wake mtu huyo. Alikuwa na hisia kali sana. Saida akatabasamu.
Umejua kama kuna mtu yuko nyuma yako? Saida alimuhoji baada ya kusimama. Kwa sababu ni kipande cha moyo wangu. Bila uwepo wako moyo wangu unaweza vipi kudunda? Mustafa aliongea maneno mazuri ya kumpamba Saida na mwisho akageuka akiwa na mswaki mdomoni. Ni asubuhi sana lakini alionekanika wa kuvutia kama msafiri aliyepoteza njia. Saida alitabasamu na kumsogelea. Siamini maneno yako, kwani umenisaliti katika ulimwengu wa baadaye. Saida alijibu kwa akiwa anavumilia maumivu yake ndani. Alisimama mbele yake na kumwangalia kwa umakini. Mustafa alizungusha mikono yake kwenye mikono ya Saida na kumsogeza zaidi karibu yake. Ilikuwa ni ya kuvutia sana. Jua ndo lilikuwa likichomoza taratibu. Ilikuwa kana kwamba alikuwa ameweka pose kwa ajili ya kupiga picha. Kiuno cha Saida ambacho kilikuwa kipo wazi kilizungukwa na mikufu pamoja na shanga za dhahabu. Alikuwa ni malikia japo alilazimika kuweza kuvaa mavazi ya kawaida, ila yalikuwa bado ya kuvutia sana. Wow, ni furaha kwamba hata maisha ya baadaye tutakuwa tuko pamoja mpenzi wangu. Ila sidhani kama eti nitafanya hivyo. Hata kama nilifanya hivyo haitakuwa bila sababu. Lazima kuwa na sababu nyuma yake. Kwani nakupenda sana na umenihangaisha sana. Mustafa aliangalia macho yake kwa umakini na Saida akahisi kuzimia kwa aibu. Usiniangalie hivyo, unanichoma. Saida aliongea huku akiwa anainamisha uso wake chini. Mustafa alitaka kumbusu midomo yake. Saida akamjiziba haraka sana. Kwa nini? Mustafa alimhoji Saida akawa amepata aibu, hakuwa hata amepiga mswaki. Sijanawa hata usoni. Hata sijapiga mswaki. Natamani busu yetu ya asubuhi iwe hivi bila hata kuswaki. Mustafa alimwambia Saida aliyekuwa amebaki na aibu. Polepole Mustafa alimsogelea tena mbusu Saida akiwa ametulia. Mara moja Saida aliachia kwake na kukimbia mbali kidogo. Mustafa kabaki anata ujanja. Ndio nini sasa? Mustafa alinong'onika. Huwezi kupata kila kitu bure. Nikimbize. Saida alimjibu kwa akiwa anacheka. Mustafa hakuwa na njia nyingine zaidi ya kuweza kufanya alivyokuwa anataka. Saida alikimbia mbio asijue kabisa anakimbilia wapi. Kwanza alikuwa yuko mgeni katika hayo maeneo. Mustafa alimfuata nyuma wakiwa kwa wawili tu. Hatimaye jua likawa limechomoza kabisa, wakawa wamejikuta wako kwingine kabisa kwenye mashamba ya watu ya mpunga. Saida alifurahi kuuona mpunga ambao ulikuwa umechanua, majani yake yalikuwa yanapendeza na harufu ya mchele ilikuwa inachocheza pua zake na kutamani hata kujitupia ndani yake. Mustafa alihisi kero kwa mazingira yale, ila atafanya nini sasa? Ndio ashapenda hivyo. Ilimchukua muda Saida kuondoka maeneo yake, kwani watu walikuwa wamewasili mashambani na kufanya shughuli zao mbalimbali, na Saida akawa ameanza kujishughulisha kwa hili na lile bila hata kujali. Mustafa alikuwa hapendezwi na tabia yake hapo mwanzo, lakini baadaye alienjoy pia, kwani baada ya kazi nyingi walikuwa wameanza kucheza michezo mbalimbali. Kwa kuwa Saida alikuwa pembeni yake, hiyo ilimridhisha kuweza kufanya kila kitu. Hatimaye walikuwa wameanza kurejea walipokuwa wametokea asubuhi. Saida alikuwa akihema kana kwamba alikuwa amebebeshwa gunia 10 za mchele. Umechoka sana? Mustafa alimuhoji baada ya kumwangalia. Wewe acha tu. Saida aliishika goti moja kisha akawa amemgeukia upande wa kushoto wao. Kipi ambacho alikuwa amekiona? La haula, viazi vitamu. Mustafa, natamani sana viazi vitamu. Unaweza niletea tafadhali? Saida alimwambia akiwa anaonyesha kidole kwenye shamba kubwa la viazi. Wewe uone kama sio vya kwetu? Mustafa alimkumbusha Saida ambaye ghafla aliweka uso wa madeko. Mimi nataka bana. Kwani uweze kuniletea tu? Saida alilalamika, na hapo Mustafa hakuwa na njia nyingine zaidi ya kwenda kuchimba kwa ajili yake. Du, alikuwa akienda kuiba eti. Alihisi kujipiga sana baada ya kukumbuka hilo. Muda kidogo tu Mustafa alifanikiwa kuchimba viazi vitatu vikubwa vikubwa. Alikuwa ndo anarejea kutoka kuchimba viazi. Saida alisikia kelele. Kamata huyo, ameiba viazi. Saida alihisi kucheka baada ya kuangalia nyuma, akagundua watu wale walikuwa ni Muzda, Mariam na Muksin. Walikuwa wamevaa kama wakulima, hakika walikuwa wanachekesha. Azilaji pia alikuwa miongoni mwao na Salima alikuwepo, da, ila alikuwa ni mjamzito. Saida kabla akimbie alikuwa akicheka tu. Haraka sana Mustafa alimpitia na kumshika mkono. Mwanamke huyu ni mjinga kweli kweli, alikuwa akikimbizwa alafu yeye yupo kucheka tu bila hata mpangilio. Subirini hapo. Muksina alionekanika alikuwa na machungu zaidi, ila Mustafa na Saida walikuwa na mbio hatari. Ghafla kundi la mbwa likasikika likiwa linawafuata nyuma. Mustafa akahisi kama vile walikuwa wamemalizika ise. Saida aliogopa baada ya kusikia mbwa mpaka akatetemeka. Usijali, nipo na wewe. Kauli ya Mustafa ilimpa matumaini ya kuwa hai. Walifika eneo la mbele, kulikuwa kuna bwawa.
Mustafa alimzungusha Saida kwenye mti karibia mara 10. Saida akahisi kuibeba dunia mabegani mwake kwa kizunguzungu alichokuwa anakihisi. Kisha Mustafa naye akajikuta kwenye maji. Saida aliogelea bila kupenda, kisha wakachomoka humo na kujificha mahali. Ukimaanisha ni Mustafa aliwahi kumziba mdomo Saida, kwani wale mbwa walikuwa hapo karibu sana. Saida alibaki kumwangalia tu. Kwa kweli mwanaume huyu ana maisha ya pekee sana. Kuna wakati analelewa kwa mapenzi sana. Haikuchukua muda kundi la wale mbwa likawa limewasili maeneo yale na kumfanya mzunguko kadhaa hivi kama alivyokuwa amefanya Mustafa na Saida. Kisha wakadumbukia kwenye maji. Mbwa waliwatafuta wawili hao na hatimaye wakaondoka zao. Da, tumewakosa. Hakika siku nikikamata wezi tawaua. Azilaj alifoka. Saida alikuwa hoi sana kwa muonekano wao. Baada ya watu hao kuondoka, hatimaye Mustafa alimwachia mdomo wa Saida na kumwacha apumue kwa nguvu. Baada ya muda walikuwa wamekaa sehemu na kuwasha moto. Mustafa alikuwa akimchomea Saida viazi. Mara dalili ya mvua ikaangaza mawinguni. Inaonekana kama vile mvua itakuwa kali sana. Hebu tufanye haraka turejee tulipotoka asubuhi. Mustafa alimwambia Saida ambaye aliitikia bila hata ubishi, huku akiwa anakula kiazi kwa fujo. Mustafa alifurahishwa sana na tabia yake ya uwazi. Hakuwa akimwonea aibu hata kidogo. Mvua haikuchukua muda, ilianza kunyesha. Mustafa alijikunja akiwa anaogopa mvua, ila cha ajabu Saida aliinuka na kujiachia kwa anacheza na maji. Wewe utakuwa kwa mvua? Mustafa aliwahi kumvuta na kumkinga kwenye shuka lake kubwa la Kimasai ambalo alikuwa amejifunika asubuhi. Bahati nzuri Garibu na Asia walifika baada ya kuwatafuta sana. Walikuwa hoi na kutamani hata kuwauliza maswali wapo kama wasingelikuwa kuwao, lakini sasa da I say hawakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kuondoka nao baada ya kuwakinga na mvua. Baridi ilikuwa kali, wakalazimika kuweza kuwasha moto majira ya usiku ili kuweza kuondoa hali ya baridi. Saida alikuwa na hamu ya kuweza kumkumbatia Mustafa wakati wote, hivyo alijisogeza karibu yake na kumlalia kifuani. Mustafa alihisi raha huku akiwa anachoma nyama taratibu. Natamani nisipotee katika mikono yako Mustafa, Saida alimwambia kwa upole. Hata itokee nini, niamini mimi, Mustafa alimjibu. Lakini tatizo ni kuna mtu ataingilia mahusiano yetu hapo baadaye. Nitakuwa na wakati mgumu sana. Saida alifikiria juu ya Dr. Ilate na kuona kabisa kwamba wakati umerejeshwa nyuma, wala hakuanza kabisa kama alikuwa yuko ndotoni. Hakuna mtu kama huyo. Zingatia kwamba mume wako ni mwerevu sana. Hata kama ni mkali mkorofi, lakini nina moyo mmoja mke wangu. Nakupenda wewe tu katika hii dunia. Siwezi kabisa kuweka moyoni mwanamke mwingine. Mwana Mustafa alirejesha tumaini la Saida. Na nikitokea kwamba nimekuwa na mtu mwingine, sio kwa sababu nimempenda, hapana. Tambua kwamba itakuwa ni kwa sababu ya jambo fulani la maana. Mimi ni mtu ambaye natambua ninachokifanya. Saida alihisi kama joto linazidi kupanda badala ya baridi. Alijikuta akipitiwa na usingizi akiwa yuko kifuani mwa Mustafa, na hapo Mustafa akawa anamuita Malkia. Sauti ya Malkia iliita kwa wakati mmoja, kisha ikasikika sauti ile ile ikimuita kwa jina lake, Saida. Saida alipigwa na butwa akiwa usingizini. Jina la Malkia ghafla lilitoweka, akabaki anasikia jina moja tu, Saida. Saida, amka tuongee. Hapo ndipo alipoweza kufungua macho yake na kukutana na taswira ya mwanaume yule yule ambaye alikuwa akimpa mahaba muda sio mrefu katika ndoto yake. Kwa hakika hakutaka hata kuamka kabisa kutoka katika ndoto ile. Kwa nini Mustafa amemwamsha? Eh? Mustafa alimwangalia Saida alikuwa amebaki na butwa baada ya kumuona akiwa anashindwa hata kuelewa maana ya uso wake kuwa kwenye butwa namna hiyo. Mustafa, umefuata nini hapa? Saida hakusubiri hata kumuuliza, kwani alitambua ya kwamba alikuwa tu yuko ndotoni. Ilikuwa ni ndoto nzuri, lakini bado ukweli hauwezi kabisa kubadilika kwamba mwanaume huyu ameoa mwanamke mwingine. Mustafa aliinua mkono wake akitamani kumgusa, ila Saida alikwepa kama ameona kirusi. Hapana, sihitaji kuguswa. Saida alimfokea Mustafa kama ameacha kumshika. Alitamani amguse, ukweli ni kwamba alikuwa amemisi sana. Usiku mmoja ulikuwa ni kama karne moja kuwa mbali naye. Kiufupi hawezi kabisa kukaa mbali naye. Amemisi Saida, mimi nimekumisi. Nimekumisi sana maisha wangu. Mustafa alionyesha huzuni ambayo alikuwa nayo kwenye macho yake. Saida alihisi kucheka kwa huo unafiki wa Mustafa. Aliinua midomo yake kwa kejeli kisha kajibu, ni sawa. Mustafa alibaki hoi. Kamuoa Saida ni miaka 4 sasa wapo kwenye ndoa, ni muda mrefu kidogo hivyo anamfahamu vyema, anaelewa maana ya neno ni sawa kutoka kwa Saida lina maana gani.
Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba hana muda wa kumsikiliza wala kuzungumza naye. Basi hataki tu kupigiwa kelele. Ida, Mustafa alidondosha hadi chozi kwa kuwaza tu namna jinsi ya kuwa karibu na Saida inavyokuwa ni ngumu. Siwezi kabisa kuvumilia hivi, Mustafa alinong'oneka. Sawa, nimekuelewa. Mustafa alihisi kama kupanic hivi. Kwa kweli maisha hayana haki kabisa hata kwa upande wake, lakini Saida alimchukulia kama mtuhumiwa tu. Kwa nini usinifahamu zaidi ya wengine? Alishindwa kabisa kujizuia na kufoka. Mustafa alibaki na maumivu ambayo alikuwa nayo shingoni, akajaribu kuweza kudhibiti hasira yake tu. Saida alihisi kuchanganyikiwa kwa kumwangalia tu. Nisikufahamu zaidi ya wengine? Nani ambaye umemuonyesha pande zako zote mbili katika ulimwengu zaidi yangu mimi? Umenionyesha upande wa mapenzi ya kinafiki na sasa umenizilishia nia yako ya kuwa hukuwahi kabisa kunipenda. Nipotezee Mustafa. Saida aliinuka kitandani kwa kuhisi labda atakufa iwapo kama ataendelea kukaa karibu na huyu mwanaume. Mustafa hakutaka Saida amwache mwenyewe chumbani. Aliweza kumvuta na kumkumbatia kwa nguvu, huku uoga usiotarajiwa ukiwa unaenea moyoni mwake. Hakuwahi kabisa kuhisi uoga kama huo tangu azaliwe. Siku zote ameishi kwenye ufahari wa kumuonesha kila mmoja kwamba yeye ana uwezo wa kuweza kufanya chochote kile bila unafiki. Anaweza kumjibu yoyote yule anavyotaka. Sasa kwa nini anaogopa? Kwa kweli anachoogopa zaidi ni kukaa mbali na mke wake. Mustafa, niachie. Saida aliweza kumng'ata kifuani kwa nguvu kiasi kwamba angemtoa hata nyama, ila Mustafa hakuweza kujali. Maumivu hayo yatapoa tu leo au baadaye kuliko maumivu ya uoga aliyokuwa nao moyoni mwake. Siwezi Ida, wewe ni mke wangu. Sitaki kukaa mbali na wewe. Mustafa alitetemeka kana kwamba hakuwa na nguvu. Saida alicheka baada ya kukumbuka huyu huyu anayejiita mume wake alikuwa ameweza kutoka nje ya nyumba usiku wa jana na kwenda kulala na mwanamke mwingine. Alimng'ata kwa mara nyingine tena Mustafa amwachie, lakini hata haikuwezekana. Kwa nini wewe sio mwelewa Mustafa? Mimi sitaki kukuona machoni pangu na kuchukia sana. Saida alikuwa akifurukuta ajitoe kwa Mustafa, lakini wapi? Aliinua kichwa chake na kumtizama Mustafa Badru. Nahisi kama vile utakuwa umekosea namba ya nyumba. Hapa sio kwa Dr. Irati. Eh? Na bado hujamaliza saba eti. Mustafa alihisi vurugu masikioni mwake. Saba? Saba na nani? Na Dr. Irati? Hata kama singelikuwa anajua upande wa pili wa Dr. Irati kwamba alikuwa ni mnafiki walai, tena hawezi kabisa hata kumgusa. Kwani hakuwa kabisa kumvutia hata. Saida, naomba uniamini. Najua unamfahamu zaidi mmeo ni mtu aina gani. Mustafa alijitahidi kumuelewesha. Mustafa Badru, mke wako huko, mke wako mpya anakusubiria, naomba uniache. Saida alilalamika sana akiwa anajivuta kwa Mustafa, lakini mwisho waliishia kuangushana kwenye kitanda. Mustafa alimaliza siku nzima akiwa bado hajautazama uso wake vizuri, lakini sasa ni wakati wake kuweza kuona. Saida alikuwa akihangaika kwani alikuwa na nywele ndefu na hakuwa amezifunga. Basi walipokuwa wameangushana nywele zikawa zimemfunika usoni, akabaki haoni vyema. Mustafa alikuwa juu yake, aliweza kumtolea polepole akiwa kaelekeza macho yake kwake zaidi. Saida alikosa kuongea, lazimika tu kutulia. Kwa maneno anaweza kumshinda Mustafa, ila sio kwa moyo wake. Japo Mustafa kamkosea, lakini kwa hisia alizonazo juu yake hawezi kabisa kuhimili hali nzuri za bahati mbaya kama hizi. Kwa kweli anampenda. Walibaki kutazamana hapo kwa sekunde kadhaa. Saida hakuwa akiongea neno lolote lile kwa kimya, lakini nafsi zao zilikuwa zinawasiliana kana kwamba walikuwa wanasikiana. Saida, naomba unisamehe. Mustafa aliwaza hilo. Sijui kwa nini nakuona mkosefu tu na haustahili kabisa msamaha wangu. Na kuahidi kama iwapo utanipa nafasi ya kuweza kunisikiliza, nitakuelezea sababu. Sikuwa na njia nyingine. Mustafa alikuwa anawaza hivyo. Akawaza Saida, sidhani kama kuna sababu ambayo utanipatia nikuelewe Mustafa. Unajua jinsi gani moyo wangu mimi unavyochomwa na wewe Mustafa. Aliwaza hivyo Saida. Mustafa akawaza, naomba usinichoke, nivumilie kidogo tu na kila kitu kitajiweka kwenye mstari. Mustafa aliwaza. Kwa sasa hivi nawaza tu kuweza kuachana na wewe Mustafa. Nahisi kukosa pumzi kila nikiwa nakuwazia wewe. Ida, najua una hasira, ila usiwe kabisa kufikiria kuachana na mimi. Kiufupi siwezi kabisa kukubali. Ujue nakupenda sana Ida. Nimezoea maumivu yako japo sio kwa hili, lakini sielewi kwa nini moyo unakuwa ni mjinga kiasi kwamba eti hauwezi kukuchukia. Yaani bado nakupenda, sijui kwa nini nakupenda sana. Nakupenda zaidi mke wangu. Isipokuwa neno mwanaume na neno mkubwa linanipa wakati mgumu sana.
kama kiongozi mkubwa baada ya familia hii. Naomba nipe muda wako wa uvumilivu. Nakupenda mno. Walikuwa wanaendelea kuwaziana tu hayo kwenye nafsi zao. Kwa kweli mazungumzo ya kina cha nafsi yalikuwa ni mazuri na yenye utulivu kuliko mazungumzo ya wazi. Mustafa alimwangalia Saida alikuwa amebaki akimwangalia pia. Mustafa alitamani kumbusu Saida. Hata Saida alitamani busu yake pia, lakini sasa hapana bwana, ataonekana mnyonge. Mustafa, fungua mlango. Fujo ilisikia kutokea upande wa pili wa chumba. Saida alishtuka na kumwangalia Mustafa. Ina maana kwamba alikuwa amefunga mlango baada ya kuingia ili wengine wasiingie. Mustafa, fungua mlango na uondoke hapa. Bishaima alifoka kutokea nje. Mustafa alihisi kama vile mama yake hapendi mahusiano yake na Saida kabisa. Mara nyingi yeye huwaga anampa funzo la kuweza kumtenga naye kila anapokuwa anamkosea. Hivi hajui kwamba namna gani anateseka au? Ida, nisamehe, sitafungua mlango. Nimepanga kuondoka na wewe hapa. Mustafa alimwambia bila hata kusita. Una kichaa, uondoke na nani? Saida alifoka. Siwezi kukaa bila wewe. Ni mtihani. Nawezaje sasa? Saida alihisi huu ni upuuzi. Akamsukuma Mustafa kutoka juu yake na kumwangushia pembeni ya kitanda. Mustafa, na mambo mengi kichwani kwangu, naomba tu usifanye akili yangu kusizi. Mustafa alibaki kumwangalia mwanamke huyu ambaye alikuwa akiinuka na kumfuata nyuma yake haraka. Saida akawa amefikia mlango, lakini Mustafa alisimama mbele yake. Mustafa, pisha. Saida alifoka. Wakati huo nje Bishaima alikuwa amechamaa kweli anataka mlango ufunguliwe. Mustafa alimkamata Saida kiunoni na kumsogeza karibu yake. Saida alihisi kabisa Mustafa atambusu, hivyo alifanya kubana mdomo wake kwa nguvu sana. Mustafa hakujali namna jinsi amebana mdomo wake. Alianza kuchezea kwa ulimi wake tu. Saida akawa anapata aibu. Huyu mpuzi anafanya nini? Kwa kuwaza hilo alijikuta akiwa anatulia. Kwa kweli ni kama Mustafa alikuwa amemloga jamani. Hajui kwa nini alikuwa ni ngumu sana kuweza kudhibiti hisia zake anapokuwa karibu naye. Mustafa alianza kumpapasa Saida na akawa anajifanya kwamba yupo tayari ila ametulia tuli. Alivaa gauni fupi yenye zipu nyuma. Mustafa alitamani kuigusa nyama laini ya Saida, hivyo alifungua zipu na kuishusha gauni wakiwa bado wamesimama mlangoni. Saida alihisi kuzimia. Alikuwa akifanya nini labda? Mustafa kumpa Saida nafasi ya kuweza kuwaza kabisa. Alianza kunyonya shingo yake na kumpumulia kisogoni. Saida alihisi kama vile anapoteza dira ya dunia. Mustafa ana matatizo. Yaani mlango ulikuwa kigongo, lakini wawili hao walikuwa kama vile hawasikii kitu. Mustafa alimwegemeza Saida mlangoni na Saida alikuwa yupo kwenye hisia kali sana, akajikuta akiwa anatoa sauti za ajabu ambazo zilisikika nje ya mlango. Lo, Bishaima alihisi kama vile anafanya makosa. Haya ni mambo ya wanandoa bwana. Hawaeleweki, wanaweza kabisa kugombana dakika mbili, dakika moja wakapatana hadi wakafanya yale ambayo haya bwana. Mustafa alikuwa yupo kwenye hali ya hisia sana. Hawezi kukaa bila kufanya hivi kwa mara nyingine tena wakati yupo karibu na Saida. Alianza kunyonya chuchu Saida. Mwanamke huyu alijaliwa chuchu nzuri sana. Ukimwona utazani labda hakuwa amewahi kuzaa. Mwili wa Saida ulikuwa ni kama vile matibabu kiasi fulani kwa Mustafa anapokuwa karibu naye. Hahusahau kabisa juu ya kila jambo na kuhamishia akili yake hapo. Alianza kumsogeza kitandani taratibu. Alipokuwa amemsogeza kitandani, Saida alihisi kama vile anafanya nini labda. Aliweza kumsukuma mbali japo mwanzo alikuwa akishirikiana. Mustafa alichoshwa na jambo hilo. Saida anafanya nini labda? Kwani hawezi kabisa kumwacha amalize? Mustafa akamrudisha Saida ila Saida akamsukuma. Kwa kweli Mustafa aliona bora tu awe mkatili kuliko kukatiza hili jambo. Hawezi kabisa kudhibiti tena hisia zake na uwaga hapati msisimuko kama hajamwaza Saida. Saida ni sawa na tulizo la nafsi yake, hisia, moyo na mwili wake pia. Mustafa anafanya nini? Sipo tayari kufanya hivi. Saida alifoka na kumsukuma haswa. Kila alipokuwa anawaza ukaribu wa Mustafa na Dr. Elat alikuwa anahisi kichefuchefu. Siwezi Saida, lazima tufanye. Mustafa alikusudia kwa kweli. Amekuwa na siku ngumu tangu jana, alafu akubali kuteseka zaidi. Saida alimwangalia Mustafa alibaki kifua wazi na alikuwa na vidonda kadhaa vya yeye kumng'ata. Alitamani hata mng'ate tena, lakini meno yake ni kama vile yalikuwa hayana makali kwa mwanaume huyo. Sitaki Mustafa, kwa hiyo utanibaka au? Saida alimuuliza akiwa anampandishia macho. Ukiendelea kukataa sitakuwa na jambo jingine zaidi ya hilo mke wangu. Lo, Saida alishtuka kwa kabisa kufanywa ukatili huo na Mustafa, labda anatania eti. Lakini alipomwangalia Mustafa kuwa akitania, alimnyanyua kwa lazima na kumlaza kitandani kwa nguvu. Saida alihisi kupiga kelele. Mustafa, mbwa wewe, unafanya nini? Saida alikuwa kabana mapaja yake na kuchukia we shetani. Maneno mepesi kama hayo aliyazoea kila alipokuwa akimkwaza, kwa hivyo hayakumtisha kwa lolote lile. Alianza kumbusu kwa nguvu Saida akiwa hajajituliza na kumtoa nguo yake ya ndani. Saida alipagawa. Mustafa alikuwa anamaanisha kweli? Ina maana kwamba ni kweli kabisa kwamba anaenda kumbaka.
Hivi katika hii dunia kuna mtu mbaya kwake zaidi ya Mustafa? Alitamani amng'ate midomo yake, lakini alihofia kumuumiza, ila ghafla fahamu ya kwamba anaenda kubakwa ilipomjia hakuchelewa kumtia meno. Mustafa hakujali, yaani hiyo ni nzuri pia kwenye mahaba. Aliendelea kumchezea Saida ambaye alikuwa akimsumbua, na mwisho wa siku alifanikiwa kuanza alichokuwa amedhamiria. Mwanzo Saida alikuwa na nguvu, hivyo alifurukuta sana, lakini sasa hivi aliishiwa nguvu na kubaka ametulia na kulegea, akiwa na maana ya fanya unachokitaka. Mustafa hakusita, aliendelea japo mapenzi haya hayakuwa na ladha nzuri kama siku zote. Mke wake Saida alijilaza tu bila hata kushirikiana naye. Ushirikiano alikuwa ameuzoea, na yeye alitumia nguvu nyingi sana kuweza kujiridhisha. Unaambiwa nyumbani kwa Dr. Ilati yalitimu majira ya saa 4 za usiku bila Mustafa kurejea. Dr. Ilati akapandwa na hasira sana, mwanaume hana aibu. Hivi kweli alikuwa mke wake? Mpaka sasa hivi hajarudi, na maana kwamba alikuwa wapi? Alija kwenye chumba ambacho alikuwa amewasha udi kwa kumvutia Mustafa apate usingizi mzuri na wa utulivu, akakosa la kusema. Kwenye hicho chumba Mustafa alimlaza mdogo wake Mauridi. Da, inauma. Mama, mbona ulali? Alichuchuna mwanae ambaye alikuwa na wasiwasi juu yake. Mpenzi, unafaa kulala kesho shule. Dr. Ilati alimbembeleza mwanae akalale, ila hakuwa tayari. Nitakaa na wewe hapa. Si unamsubiri baba? Mtoto aliangalia sura mama yake. Ndio, Dr. Ilati akajibu. Namsubiri pia. Sawa. Dr. Ilati hakuwa na haja ya kuweza kumzuia kwani alikuwa anapenda mwenyewe. Mama, mwalimu alituma tuende na wazazi shuleni. Kesho utakuja na baba? Dr. Ilati akahisi kigugumizi baada ya kuikumbuka barua ambayo Adili akaja nayo. Ni kweli alifaa kuongozana na baba wa mtoto wake, lakini Dr. Izani kwa sasa hivi ni mahututi, huku Mustafa akiwa hana imani naye iwapo atakubali. Mustafa ana watoto wake na Shaima anasoma shule moja na Adili. Kwa nini aende kwa Adili wakati binti yake pia atamhitaji? Baba ana shughuli nyingi sana, sidhani kabisa kama atakuja na sisi. Dr. Ilati alitumia busara kuweza kumkwepa. Hapana mama, itabidi na baba. Yaani bila shaka babangu ataacha kila kitu aongoze na mimi. Adili alipiga kelele na kwenda chumbani kwake kulala. Dr. Ilati akabaki hana neno, alizidi kukaa nje akimsubiri Mustafa. Ndio wakati huo gari ya Mustafa iliwasili. Mustafa alikuja akiwa amejiinamia tu, lakini huzuni yake haikuwa kubwa kama jana. Lo, nani ambaye alimpa uchangamfu huu? Na mbona amechelewa kurejea? Dr. Ilati alitamani kumuuliza maswali yote hayo, lakini alihisi kuyazuia tu kwenye koo lake yasimponyoke. Usiku mwema. Mustafa alitamka neno hilo alipokuwa amemfikia, hakutaka hata kujua hali zao. Dr. Ilati alihisi kufa kufa. Ina maana kwamba hayo ndio maneno ya kuongea na mwanamke ambaye ni mke wako. Sasa kuna haja gani ya yeye kulala huko sasa? Mustafa alishindwa kuzuia hasira zake na kumuita kwa jazba. Mustafa aligeuka bila hata kuuliza, uso wake ulikuwa umetoa maana halisi ya neno kuna nini. Dr. Ilati alihisi kusaga meno yake kama unga. Hapana, nahitaji kuweza kukuandalia chakula. Dr. Ilati alimwambia Mustafa akakumbuka. Muda tumewasili nyumbani kwao kabla akutane na Saida binti yake mrembo na mtukutu. Alimuibia siri kwamba mama alipika kabla hajaenda kulala, kisha akamuomba amletee chakula. Wewe unaweza kupakua? Mustafa alimuuliza akiwa amemnyanyua Kim mikononi mwake, huku Shaima akiwa amesimama pembeni yao. Ndio baba, mimi nakupakulia. Mama huaga namuona akiwa anakupakulia chakula kingi cha kushiba. Shaima alijibu bila hata kusubiri. Mimi nitakulisha baba. Kim alimwambia huku akiwa anavuta ndevu zake. Hapana jamani, naumia mimi Mustakimu. Mustafa alideka kwa mwanae. Ah, sio Mustakimu, sema bwana Mustakimu Mustafa Badru. Shaima na Mustafa kwa pamoja waliitikia huku akiwa anacheka. Sawa bwana Mustafa Badru. Hapo tunaelewana? Mustafa alitabasamu baada ya kujiona kwenye umbile la huyu mtoto mdogo. Wanasema kafanana naye, na sio tu kufanana tu sura, hata tabia alikuwa nayo kama hiyo hiyo alipokuwa mdogo. Kim alimuona Salma akiwa anakatiza maeneo ya jikoni. Alikumbuka alivyokuwa apatana na huyu Auntie Salma humo ndani. Usije ukawa umemaliza chakula alichopika mamangu kwa ajili ya baba eh. Kwani wewe una tumbo kubwa sana eh. Shaima na Mustafa alibana vicheko vyao. Hata hivyo Mustafa na Salma walikuwa na mambo yao kadhaa, ila Mustafa bado hakuwa akimkubali sana, hivyo hakujali hata kama mwanae atamsema. Wewe Mustakimu wewe. Salma aliweza tu kuuma meno yake kwa hasira sana kaondoka zake. Kwa kweli iwapo kama angepewa aishi na Mustakimu hata kwa siku moja wakiwa wawili, sio siri jamani. Wangekuta aka katoto kamegeuka maiti, au yeye ana kifafa cha mimba. Sio siri, hawapatani kabisa. Baba, unashuku tutakupa kidogo? Twende ukapakue mwenyewe kingi.
Ujilinganishie sawa. Watoto wake walimshika mikono yake na kumpeleka jikoni. Mustafa aliona afadhali akae tu na watoto, akiwa hapo kumwepuka mama yake ambaye lazima tu amseme vibaya punde tu atakapomuona. Ila akiwa karibu na watoto mama yake hawezi kabisa kufanya hivyo. Alionyesha hadi vyakula ambavyo vilikuwa vimehusiana na mikono ya Saida. Mustafa hakuna chakula alikuwa anapenda kama chakula cha Saida. Alikula huyo, alifagilia chakula na hivi sasa alikuwa na muda mrefu sana bila kula chakula cha mke wake. Walikuwa kama vidokozi wenye njaa yeye na watoto wake. Aliwalisha na wao wakamlisha pia, tena kwa pupa kama hawakuwa wamekula vile. Furaha kamili maishani ilikuwa ni watoto pamoja na mke wake Saida. Mustafa, na kusubiri wewe ujibu. Dr. Ilati alimtoa kwenye kumbukumbu hiyo nzuri na ya kuchekesha sana. Kiukweli nimeshiba sana, tayari nimeshakula chakula kitamu. Sasa kabisa kama nitakula tena. Mustafa alijibu kwa kitabasamu, kweli kilikuwa ni kitamu haswa. Umekula wapi? Dr. Ilati alikunja uso wake kidogo na kumkazia macho. Mustafa alipigwa na butwaa kwa swali hilo. Namaanisha hivi, nilijua kwamba kwa vile nalala huku sina budi kuandalia chakula kwa mapenzi na shukrani. Dr. Ilati alijingatangata. Usijali, utafanya hivyo siku nyingine. Kwani leo nimeshiba kwa mke wangu. Mustafa alitabasamu kwani alifahamu kabisa amemchoma Dr. Ilati, ambaye alibaki akionyesha tabasamu bandia. Au kuna shida yopo kama ni kila kwake? Ndoa yetu sisi ni ya makubaliano tu. Nafahamu Mustafa, mpaka hapo umenisaidia vingi sana. Na deni kubwa sana kwako. Na kuombea mkae sawa na mke wako. Dr. Ilati muona alikuwa akimlaani sana Saida. Hivi kweli amemweza kiasi hicho? Ah, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Asante, na ninaamini utapona leo au kesho. Ukirejea kwenye hali yako ya kawaida kila mtu ataendelea na maisha yake tu ya amani. Mustafa aliingia ndani kwa kuongea maneno hayo. Lo, eti amani? Kwani hapa hakuwa na amani? Hakika Saida alikuwa amempiga juu juu, yaani uchawi Mustafa. Sio bure hii. Aliingia ndani na kukuta Mustafa akajilaza kwenye sofa. Kwa nini usilale chumbani? Mustafa aliinuka na kukaa kwanza kisha akamjibu, siwezi lala huko, nimsumbue Maulidi. Alirejea kulala na kujifunika kabisa shuka ambalo alikuwa amepatiwa. Sawa, usiku mwema. Dr. Ilati alienda zake kulala na ndipo alipokumbuka kumwangalia Mustafa tena. Da, ase Mustafa alibadili mavazi yake. Ile ashiria nini? Ina maana kama Mustafa hakuishia tu kula chakula cha Saida hadi lala naye. Kwa kweli machozi ya moyoni yalishindwa kabisa kujituliza, yalimbubujika vya kutosha. Asubuhi pambazuka katika familia Badru, Saida alikuwa amemaliza kujiandaa na kusogea kwenye kioo chake avae mavazi yake. Alijitazama kwenye kioo na kubaki akiwa anajitafakari baadhi ya mambo baada ya kuona uso wake ulikuwa umejaa simanzi. Alikuwa na huzuni kweli, ni huzuni ambayo haiwezi kabisa kufutika moyoni mwake. Katika kioo hicho mara zote alikuwa akisimama baada ya kuoga, basi Mustafa angetokea nyuma yake na kuanza kumsumbua, mara mabusu, mara mbusu, kwa kidai kwamba anampaka mafuta. Hakika angemchana hadi nywele zake baada tu ya kukausha. Lakini hivi sasa hilo haliwezekani. Mama, twende. Shaima alikuwa mlangoni akimsubiri mama yake atokee, lakini hakuweza kabisa kutokea. Alimpa tu jibu, tangulia kwenye gari yangu, Azra inakuja. Saida alianza kujiandaa na kuona nguo za Mustafa kwenye pipa la nguo chafu, nguo alizokuwa amevua jana. Alipatwa na hasira baada ya kupandwa na wivu. Nguo hizo bila shaka alikuwa amezivaa akiwa na Dr. Ilati. Hawezi kabisa kuvumilia kumbukumbu yote ile aliyokuwa imetokea kwa mwanamke huyo mchawi. Alivaa haraka haraka na kwenda nazo nje sehemu ya kuchomea taka. Mara moja aliziwasha kiberiti na kuhakikisha kwamba amezichoma kabisa mpaka zikateketea. Aligeuka kuelekea ndani, alisimama baada ya kumuona Salma akiwa kwenye nyuma yake. Wewe? Saida alishtuka kidogo. Ndio mimi hapa. Nimekuona ukichoma nguo za mume wako. Kwa nini ufanye huo upuuzi? Yeye bado ni mume wako, Salma alimkumbusha. Kwa hiyo unataka nini? Unataka kunishikia nafasi ya kuwa mke wake pia? Saida alimjibu vibaya baada ya kukumbushwa kwamba yeye alikuwa ni mke wa Mustafa. Lo, Mustafa bado mwanaume asiyefaa kabisa. Hata aliweza kumbaka jana yake. Alihisi kulia kila alipokuwa anakumbuka ile tukio la jana usiku. Mama twende, Shaima alipiga kelele akiwa kwenye gari ya Azraj. Nakuja binti yangu. Shaima alijibu na kumwacha Salma hapo akawa anapelekwa kwenye gari. Huyo unayeko karibu naye ni baba wa mtoto wangu ajaye. Salma alipiga kelele pia, alimkumbusha Saida. Kwa kweli Saida alitamani kumpiga Salma, huyo mwanamke hawezi kabisa kukaa kimya eti. Hakika yeye alikuwa na mambo mengi sana kichwani kwake. Alafu mtu anampigia kelele kweli. Mpaka hapo msikilizaji, tuweke nukta katika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho msimu wa pili. Kumbuka Azraj anaelekea shuleni kama baba wa Shaima pamoja na Saida ndo anaelekea. Lakini kule pia mtoto wa Dr. Ilati alikuwa amemwambia kwamba anataka kwenda na Mustafa shuleni.
Sababu anaamini kwamba huyo ndo baba yake na anajua kabisa kama Mustafa ataacha kila kitu na kumsindikiza shule. Kwa kama wataenda Hairati dokta pamoja na Mustafa shuleni na huyo mdogo wa kuitwa huyo mtoto wao, mtoto wa Dr. Hairati, maana yake watakutana kule. Azraj akiwa na Saida na Shaima. Sawa. Alafu kutakuwa kuna Dr. Mustafa na Dr. Hairati wakiwa na yule mtoto wao. Nini kinachotokea huko shuleni? Basi usikose katika sehemu inayofuata. Lakini pia unaambiwa kwamba Mustafa akajiweka karibu na Dr. Hairati ili tu kuweza kumkamata Azraj na mtandao wake wote ambao wanapanga kuiangamiza familia ya Mr. Badru. Lakini hilo swala Saida alijui, ndio maana anaendelea kumchukia. Na sijajua kwa nini Mustafa amekataa kumuelekeza Saida, kwa sababu anajua kama akimuelekeza sawa, Saida ataacha kuumia, na akiacha kuumia maana yake atashtukia mapema sana kina Azraj kwamba oho, kumbe mchezo ushashtukiwa. Kwa lazima waende kigumugumu hivyo hivyo, tuliwalo na liwe, tutafika tu. Mwisho tutajua kwamba mwisho wa siku nani atakabaki kuwa nani na kipi kitakaa wapi. Lakini inaonekana kwamba watu waliokuishi miaka ya nyuma huko zamani sana, Saida akiwa ni malkia wakati Mustafa akiwa ni mfalme, na mambo kule pia alikuwa hivi hivi, watu hao walikuwa huko huko. Lakini pia tutajua msikilizaji, katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya kwanza ya msimu wa 3 ambao utakuwa ni wa mwisho kabisa katika simulizi tamu Ndoa ya Kupangiwa. Mambo yanazidi kunoga, tukutane huko.